Hatua ya makundi, yaani mechi ambayo inaenda kupigwa leo, moja ambayo mchezo unaenda kutoa hatima ya timu moja kuendelea kwenye robo fainali. Tunafahamu kwamba Yanga tayari imeshatua Morocco na hadi sasa hivi mchezo unaenda kupigwa leo kuanzia saa 4 usiku. Mchezo utagongwa saa 4 usiku pale kwenye viwanja vya FAR Rabat Morocco, na mchezo huo utakuwa ni mchezo mgumu sana kulingana na kila mmoja anahitaji alama tatu. Hadi sasa hivi tunagundua kwamba FAR Rabat wana alama 5 na Yanga ana alama 5. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kufungwa leo atafikisha alama 8. Yanga akifanikiwa kumfunga FAR Rabat atakuwa na alama 8. Akiwa na alama 8, FAR Rabat hata kama atakwenda kumfunga Al Hilal nyumbani itakuwa bado hajamfikia Yanga kwa sababu ile goli moja alilofungwa akiwa nyumbani. Kwa hiyo FAR Rabat mchezo wa leo anautaka kwa nguvu sana. Ni lazima ashinde ili aweze kwenda hatua ya makundi. Lakini pia Yanga kuna mambo mawili ambayo Yanga wanahitaji. Wakifanikiwa kutoa draw ya 1-1 au bila bila, tayari Yanga inakwenda moja kwa moja robo fainali, kwa sababu mechi ya nyumbani ana uhakika Yanga kushinda na atakuwa na alama 8. Kwa hiyo hata Yanga FAR Rabat atamfanikia kumfunga Al Hilal nyumbani, atakuwa na alama sare za 8, point 8 kwa 8. Point 8 kwa 8, Yanga kinachompeleka hapa ni ile alama moja ya nyumbani. Lakini kichwa kinauma kwa upande wa kocha juu ya choice za wachezaji hawa watatu, ambapo tunamzungumzia Clement Mzize ambaye alikuwa majeruhi kwa muda mchache amelala, lakini sasa hivi amenyanyuka na anaonyesha kiwango kikubwa sana na chenye ubora wa hali ya juu. Lakini hapa tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Huyu mchezaji hatari sana, anapokuwa kwenye 18 huwa anakupa matokeo ambayo wewe mwenyewe hukuyatarajia. Lakini pia tumeongeza mchezaji mpya anakwenda Depu, amecheza mechi zake mbili, ana mechi tatu, ana magoli matatu, ana assist moja. Ni kwamba ni mchezaji hatari sana kutoka kule Angola. Hii ilikuwa ni choice ya kocha kumleta Depu, na alisema kabisa nitamleta huyu mchezaji akifanya vibaya msinipe mshahara wangu, na tumemwona moto wake. Na hadi sasa hivi Clement Mzize baada ya kutoka kwenye ugonjwa amekuwa mchezaji hatari zaidi ya vile alivyokuwa, na hata kwenye kikosi ameondoka kule Misri kwenye kikosi cha kwanza kocha hakuwa amemfikiria sana Clement Mzize, lakini kadri anavyozidi kuonyesha uhatari wake mazoezini anazidi kumvutia kocha hatua tu hatua, hadi sasa hivi anashindwa kuelewa nani amweke bench, nani amwanzishe na nani akae pembeni kati ya wachezaji watatu ambao wote ni hatari sana. Tunagundua kwa pale mechi ya Zanzibar FAR Rabat na Yanga walivyocheza, Mpumelelo Dube ndo alitupa goli letu la ushindi ambalo liling'ang'ania hapo mpaka mechi ikaisha, lilikuwa ni goli la Dube. Lakini hapa tuna Depu, tuna Dube, tuna Clement Mzize. Je, choice ya kocha anashindwa kuchagua, tunahitaji umsaidie kocha kama wewe ni sehemu ya ufundi ya kuifanya Yanga leo inakwenda robo fainali. Hebu ni choice hapo, unataka nani aanze, nani akae bench na nani leo asicheze kabisa kati ya wachezaji hawa watatu, Clement Mzize, Dube pamoja na Depu. Hiyo ni choice yako, lakini hali ni tete kwa FAR Rabat. Tunajua kabisa uwezo wa Yanga, speed ya Yanga, na wamekutana makocha mawili ambao kocha wa FAR Rabat na kocha wa Yanga ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana. Kocha wa FAR Rabat ni kocha mzuri sana kwenye kuzuia kwenye kikosi chake, yaani alishacheza mechi zaidi ya 6 hakuruhusu bao hata moja. Ni kocha ambaye ana uwezo wa kuzuia kwa muda mwingi, anaweza kulinda goli lake kwa muda mwingi, ana uwezo sana kumanage sehemu ya nyuma ya mabeki pamoja na golikipa. Lakini kocha wa Yanga ni kocha ambaye anapenda sana kukimbia mbele, anatamani sana mafanikio ya magoli, huwa anaruhusu wachezaji wake kupanda mbele na kushambulia kwa spidi. Sio watu ambao wanahitaji kulala wasubirie kushtukiza au kucheza mpira kwa uoga, wao hawana uoga. Lakini leo kikosi kimepangwa namna hii kama kikosi kilivyopangwa kipindi kilichopita, lakini kuna mabadiliko mawili ambayo yametokea hapa tumeona. Kwenye mechi ya Al Hilal pamoja na Yanga wakiwa nyumbani, tuliona tulimwanza hapa mtu mmoja anaitwa Boka Shedrack Saka Boka ambaye alianza kwenye kipindi cha kwanza, na huyu jamani mkata umeme kweli, anapanda kwa spidi, ana uwezo wa kukimbia na kurudi, lakini ana makosa madogo madogo machache sana. Huyu jamaa anatupa 100% kwenye kushambulia zaidi, lakini leo kocha tumeona amemwanzisha Mohamed Hussein Zimbwe. Na kwa nini amefanya hivi? Mohamed Hussein anatupa 100% kwenye kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Je, target yake ni nini ya kocha hapa? Mohamed Hussein anakupa 100% ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia, lakini Boka anakupa 100% ya kushambulia zaidi kuliko kuzuia. Tukimweka Mohamed Hussein ni kwamba yeye ni mzuiaji mzuri sana, yani huwa akiwa kwenye nafasi yake ni mkata umeme mzuri sana, lakini ni mzito kwenye kupanda na kurudi. Boka ni mwepesi kwenye kupanda zaidi na kurudi, lakini ana makosa madogo madogo kwenye uzuiaji. Kwa hiyo amemwanza Mohamed Hussein Zimbwe kwamba tumeona kocha anahitaji mchezo huu warau apate alama moja. Yaani kwenye kufunga tutafunga kwa kushtukiza, kwa sababu mbele tumemwona amemwanzisha Pacome, lakini kushoto huku tumemwona amemwanzisha Allan Okello. Lakini hapa katikati ndo sehemu ambapo bado tunaumiza kichwa kati ya Dube, Depu pamoja na Clement Mzize, ni nani amwanzishe? Huku tuna Pacome, tuna Allan Okello, Max Nzengeli ameanza, lakini mbavu ya kulia tumemwona amemwanzisha Yao Yao Kouassi. Hii ni moto mwingine na sio Mwamnyeto kama ilivyo kwenye mechi ya Al Hilal, alikuwa Mwamnyeto, alikuwa Baka, alikuwa na Dickson Job. Yani hizi ni defender ambazo ni hatari sana kwa Yanga. Yani ukutana nao ni afadhali ukutane na Simba kuliko ukutane na huu mziki ambao uliopangwa leo. Lakini tumeona Mwenda ameanzia bench, amemweka Yao kwa sababu Yao Kouassi ni mbishi kwenye kupola mipira na kuzuia mipira. Kwa nini amemwanzisha Mwenda? Mwenda ni mwepesi kupanda, lakini pia ana mapungufu kwenye wepesi wa mwili. Hachelewi kuyumba, akisukumwa kidogo anaweza kudondoka kwa sababu sio mzito kama Yao Kouassi. Yao Kouassi ni mzito, anaweza kupambana na mashabiki, lakini kichwa bado kinaumwa pale pale. Hebu shusha comment yako hapo, subscribe pia ili utuambie kati ya wachezaji hawa watatu, Clement Mzize, Depu pamoja na Prince Mpumelelo Dube, wewe unataka aanze na nani kati ya wachezaji hawa watatu? Namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp ili tuweze kuyajenga, ni kuunge kwenye grupu la michezo moja kwa moja uende kuendelea kupata update nyingi zaidi za michezo na kufuatilia timu yako ya Yanga African. Lakini pia shusha comment yako niambie kama ni wewe unamsaidia kocha sasa umepewa nafasi ya ukocha kati ya wachezaji watatu Depu, Clement Mzize na Dube, wewe ungemwanza nani kati ya wachezaji hawa watatu? Hiko ndo kitu pekee ambacho sasa hivi kocha kinamuumiza kichwa. Lakini hapa kati pia nitakuletea kuna Mudathir Yahya, kuna Damaro, kuna Duke Abuya. Huyu ni mkata umeme mzuri sana Duke Abuya kutoka pale nchini Kenya, ambaye sasa hivi anakipiga pale Da Young African. Ni mchezaji hatari zaidi kwenye kuzuia mipira ya juu na anaweza kupandisha mipira zile pasi mpenyezo, ni hatari sana. Lakini kuna Mudathir Yahya, kuna Damaro. Wewe hapo choice yako ni nani? Lakini hayo ni maoni yangu tu. Shusha comment yako, subscribe leo. Wow.